Okay, kuna kitu ambayo nataka tuongelelee about ujenzi ya nyumba. Kitu ya kwanza, mi nasemanga hivi. Hakuna kitu mzuri kama wakati ambapo unataka kujenga nyumba yako. Kitu ya kwanza uhakikisha nani anakujengea project yako pale. Juu nyumba mingi sana zimekuwa zikiharibika. Nyumba mingi zimekuwa zikijengwa fupi. Nyumba mingi unaenda pale unakuta nyumba haijafuata plan venye inafaa. Saa zingine unaenda unakuta pale nyumba haiko leveling. Saa zingine unaenda pale unakuta nyumba si straight, measurement sio sawa. Na ni kwa nini? Saa zingine unakuta pale unasikia ule tu ni fundi, unampea kazi na hujaona mahali amejenga. Ni mzuri ufuatilie mtu ile kazi yake venye amekuwa akifanya, akuoneshe zile nyumba ambayo amekuwa akijenga. Ndio wakati ambapo unakuja kumpea kazi, ukuwe umeona ile project ambayo amekuwa akifanya, kama imekufurahisha, unampea kazi. Kama kwa mfano huyu client amekuwa akiona kazi yangu venye nimekuwa nikifanya. Wamekuwa wakikombea zaidi ya mafundi wa sita. Mimi ndio nilikuwa wa sita. Na wakati ambapo wamekuwa wakiona kazi yangu wakaona Musa anaelewa kenye anafanya. Na ndio maana niko side za Kisumu saa hii nikiweka hii nyumba roofing. Hakuna kitu ya maana kama wakati ambapo unajengewa nyumba yako, unajua ule fundi ambaye anakujengea ni mtu ambaye anaelewa kazi yake vizuri. Ndio ukienda pale umalize ile project yako, at least ufurahie ile kazi ambayo utakuwa umefanyiwa. Unanipata watu wangu? Kwa hivyo kitu ya maana, angalia ufundi venye amejenga, angalia kazi zake venye amekuwa akizifanya, ndio umpee kazi. Juu ukiangalia hii nyumba, hiyo nyumba ukiangalia pale juu, unaona iko na tape mingi sana. Unaweza fikiria hii nyumba ni rangi imetoa, si rangi. Ni nyumba ilikuwa na leakage mingi sana. Hiyo nyumba inanyesha sana, huyo client amekuwa akiishi hiyo nyumba, ikinyesha inakuwa ni stress. Anahama. Kwa hivyo make sure wakati ambapo unafanyiwa kazi yako, hakikisha ule mwenye anakujengea ni fundi ambayo anaelewa kenye anafanya. Ndio ukienda pale, project yako ikienda kuisha pale, ufurahie na itakuwa kitu ya maana sana. Tukijaribu kuangalia kwa hii project ambayo tunaendelea hapa, kitu ya kwanza ukijaribu kuhesabu hizo mawe kutoka pale kwa floor, tuhesabu na nyinyi 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Hiyo ni course 10 tayari. Alafu kutoka hapo kwa lendo imekelewa course 3. Ile kitu ambayo inafanya tuweke course 3 ama tunajenga course 10 kutoka chini. Tunaangalianga wakati ambapo tunakuja kufanya ile setting za roofing. Roof yetu isikuwe kubwa tena zaidi kushinda nyumba. Juu saa zingine unaenda unakuta nyumba ni pana sana lakini imejengwa fupi. Na tena nyumba ikiwa fupi, wakati ambao unafanya zile decoration ya gypsum ceiling, unakuta ile ceiling iko karibu. Lakini ukijenga hizo course 10 alafu uweke lendo, uwekelee course 3 pale juu, unakuta wakati hata ambao unafanya ile decoration ya gypsum ceiling, unakuta hiyo nyumba tu inabaki ikiwa standard, haitaleta joto sana, itateremka sana. Kwa hivyo hiyo bado inasaidia roofing isikuje chini, na bado inasaidia hiyo gypsum ceiling isikuje chini, na tena inafanya nyumba itoke venye inafaa. Kwa hivyo mafans wetu, clients wetu wa Kenya, clients wetu wa diaspora, hakuna kitu ya maana kama ujue ni nani anakufanyia nyumba yako, nani anakujengea nyumba yako, nani anakufanyia hiyo kazi yako, ndio usirudie ile kazi tena, usirudie tena, urudi zero, uanze tena mwanzo na ulishasema umemaliza. Najua unakuja una notice asili ushamaliza. Kwa hivyo zidi kuangalia ni nani anakujengea. Na ninaomba mtupee kazi ya roofing. Kazi yetu ni roofing, na bado tuna deliver mbao, tunauza mbao ya Cyprus, tuna deliver countrywide na tunauza kwa bei nafuu. Asanteni sana mafans wangu, asanteni sana clients wangu wa Kenya, clients wangu wa diaspora. Tuko tayari kuwafanyia kazi popote mahali mlipo. Asanteni sana, mbarikiwe.